Waziri Suleiman ameyasema hayo wakati akizungumza na wanaushirika wa Nguvu Hazichezewi baada ya kuweka jiwe la msingi katika ushirika huo na kusema kuwa serikali itaendelea kuunga mkono jitihada zao kwa kuwapatia mafunzo ili waweze kufanya shughuli zao kitaalamu zaidi.
Pamoja na kwamba hawa ni samaki wa mito, lakini tunawaanika zaidi kule ndani kuna mikoko ambayo inazuia kidogo lile joto. Kwa hiyo tujitahidi, ikiwezekana basi hii miti ambayo imebaki tuendelee kuibakisha ili tuweze kufuga vizuri zaidi, na pia tutakuwa tumehifadhi mazingira yetu. Niwahakikishie kwamba Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia Wizara ya Uchumi wa Bluu itaendelea kutoa elimu muda hadi muda, siku hadi siku, kuhakikisha kwamba mradi huu unapiga hatua na unakwenda kitaalamu zaidi.
Mapema afisa mdhamini Wizara ya Uchumi wa Buluu na Uvuvi Pemba, Dr. Salim Mohamed Hamza amesema kupitia sera ya uchumi wa buluu wanaushirika hao wataweza kunufaika zaidi katika kuendeleza shughuli zao kwa kuongeza uzalishaji.
Ile polisi yetu ya uchumi wa bluu tumewaangalia watu wa chumvi. Kwa hiyo tunaamini kwamba ile sera ikianza kutumika vizuri, basi pia na kwenye suala hili la chumvi linaweza kufanyika vizuri. Lakini pia tunaweza tukawashauri baadaye kama soko hili la chumvi, kwa sababu tuna uzoefu kwamba maeneo mengine wanasema chumvi haifanyi vizuri, basi tunaweza tukawashauri wakaongeza mabwawa ya samaki, lakini pia wakajikita kwenye chumvi katika mabwawa kidogo, ili waweze kufanya ile combination ya uzalishaji wa shughuli zao hizi za kila siku za kujipatia.
Katika risala yao wanaushirika hao iliyosomwa na Hamadi Nasoro Mbaruk wamesema pamoja na mafanikio ya ushirika huo bado wanakabiliwa na changamoto mbalimbali ikiwemo ubovu wa barabara, ofisi pamoja na taaluma ya uzalishaji.
Mheshimiwa Waziri, licha ya kwamba mafanikio tuliyopata, lakini bado kikundi chetu kinakumbwa na changamoto mbalimbali ambapo kwa namna fulani zinaredesha nyuma maendeleo yetu. Miongoni mwa changamoto hizo ni ubovu wa barabara ya kuelekea katika mradi. Hata hivyo, kikundi hakina ofisi rasmi kwa ajili ya kuendesha shughuli zake. Nadhani kama hapo unapoona tumekaa hapa, na vile vile upatikanaji wa wataalamu katika kutupatia elimu hasa ya ufugaji na utengenezaji wa chumvi.
Nikiripoti ni mimi.